Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Basi mwanadamu wa kawaida hawezi pokea mambo ya Holy Spirit.
maana kwake huyo ni upuzi,
Maana kwake hii mafuta na maji ni upuzi.
wala hawezi kuyafahamu,
Wala hawezi elewa mafuta ni nini na hawezi elewa maji ni nini.
kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni.
Kwa kuwa hii mambo inatambulika kwa watu walio ndani ya roho peke yake. Only the spiritual people only. Ukisikia watu wakisema hao wanauza mafuta ni wezi, tunawaelewa. Wewe sio mmoja wetu. How can I discuss with you about the Holy Spirit and you are not in the same world with me? I cannot discuss with you. Only the people that understand the Holy Spirit I can discuss with them. Mungu akubariki. Sema amen. Kuja mpeane group. Mnajua huyu celeb? Mnamjua celeb wetu? Mumemuona? Shika upelekee wale 7,000.
Prophet, magorofani tuko na one request.
Eh? Request gani?
Si tuko na mashini ya car wash.
Mko na mashini ya car wash?
Kenya tunatumia.
Mtaa. Wangapi wangetaka kuniona private siku kidogo? Lakini Sunday usikose. Geukia jirani yako mwambie Jumapili usikose. Itakuwa ibada ya miracle, miracle, pesa ya muujiza. Wangapi wanaamini kutakuwa na pesa ya miujiza on Sunday? Don't miss. Kwa hivyo ningeomba timu yangu ya wasichana wangu waingie hapa kwa nyanya sasa, ili waweke nyanya, mweke nyanya ngapi? Mweke nyanya ngapi? Hizi nyanya ni mingi sana. Kumi kumi. Kumi kumi, kumi kumi, kumi kumi. Kama haitatosha mtarudia. Sawa sawa.
Vini bana.
Kama haitatosha mtarudia. Tuko na shamba lakini huwa hatu. Kwa hivyo youth wasaidie hapo haraka ili ikae kama dakika 3 tumemaliza na kila mtu amepata. Aya, kuja uweke hapa ndani. Weka hapa. I hope watu wa kamera mnachukua hii kilimo mashinani. Na vitunguu hakuna? Weka hapo, wacha weke hapa kama yote. Alafu yule akimaliza na wakimaliza wana youth wengine wanachukua hizo nyanya wanakuja wanaongezea dania hapa. Na vitunguu. Nyanya kumi kumi, kumi kumi.
Pita tu, pita tu.
Katika Facebook tunaona watu wanatutazama. Frank Dajirimana, Rispa John naona anatazama Facebook. Sophie Stella ako Facebook, Quinta Okoth ako Facebook. Nao ni baadhi ya wale wanatazama Facebook. Susan, hao ni watu wa Shiranga wametuimbia wimbo. Hiyo wimbo.
Facebook tunaona watu wanatutazama. Frank Dajirimana, Rispa John naona anatazama Facebook. Sophie Stella ako Facebook, Quinta Okoth ako Facebook. Hao ni baadhi ya wale wanatazama Facebook. Susan, hao ni watu wa Shiranga wametuimbia wimbo. Hiyo wimbo ni mpya kabisa.
Prophet Victor Kanyari, tuko nyuma yako, Shiranga inakutisha.
Jumapili, make sure you come on Sunday. Don't miss our special service ambayo ni ya Miracle Money ambayo itakuwa Sunday. Wale mnatazama katika TV, Shifo TV, Mungu awabariki. Wale mnatazama katika TikTok, ninaona Chicha ako hapo katika TikTok, Ochieng, Sharon, Nyarisi, Faith Motunga, wengi TikTok. Facebook ninaona Linet Kadhure wako hapo na ni wengi sana sana wako hapo. May God bless you so much. Naomba tusimame tuombe tumalize ibada ya leo. Mungu awabariki. Enda ubarikiwe in Jesus name. Father, in the mighty name of Jesus. Ninaomba baraka juu ya kila mtu ambaye ameingiza miguu yake ndani ya hii kanisa. Mungu, enda uwabariki, waonekanie na uwafungulie milango. Kuna wengi ambao Jehova Nisi wanakungojea wewe. Kuna wengi ambao wako na shida ya school fees, wengine wako na shida ya wagonjwa, wengine wako na shida mbalimbali. Biblia inasema ya kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Baba, ninaomba ukawabariki, wafungulie milango. Wacha Jumapili wakikuja hapa watoe ushuhuda, waseme walikuwa na shida hii na walipofika kwa barabara wakakutana na wewe. Wabariki wanapoingia. Jesus, you are there. Kuna mapepo inakusumbua, vifungo zinakusumbua na unazijua, njoo mbele mara moja. Wale wako huko nyuma wanashughulikiwa na Bwana. Bwana anashughulikia hao. Bwana anashughulikia hao. Roho wa Mungu ako kila mahali hapa, ako tayari kuwatendea katika jina la Yesu. Uko hapo unasumbuka ni kazi, unasumbuka ni kwa ajili ya utatoa wapi pesa ya kulipa nyumba, maisha yamekuwa magumu, hakuna kitu unajaribu kinafanikiwa. Njoo hapa mbele, nimekaa bila kuombea watu. I just want to pray in the name of Jesus. Ukifika hapa mbele, praise and worship, kaeni hapo karibu na nyanya, watu.